Dennis Wanjala. Kitu ambayo nataka kuongea ni kuhusu stima. Wacha niwaambie wananchi, mimi niliwaambia hapa, hii broad based government ni ya wakora, ni ya waizi, na hata mnaona ile wizi wanaendelea nayo. Mimi niliwaambia hapa, huyu minister wa stima ndio sasa wameanza utapeli na ujambazi wa kuibia watu stima, na wanazima stima mpaka Kenyatta inakosa wagonjwa huko wanaumia. Mimi sijaiona serikali ambayo ODM imeingia, hiyo serikali inakuanga serikali mbovu kabisa. Na hata mkiangalia saa hii vile kunaendelea, washaiona stima inapotea wiki, yani mfululizo wiki mzima. Hii pesa inatafutwa kwa namna yote mpaka Kenyatta. Imagine ukitaka kulipa laini ilikuwa Kenyatta laini kubwa sana ati sababu Opiyo Wandayi amezima stima, wafanye utapeli yao, waibe pesa ya campaign ya Raila Odinga. Yaani mimi nashindwa na hao watu.
Order, point of order. What's your point of order? Point of order.
Asante sana member. Asante sana member mwenye ako kwa floor. Unasema serikali yenye ODM ikiingia huwa haiendi vizuri. Swali yangu kwako. I think kwa Raila aanze siasa tumeona handshake. Lakini hii ya Raila Amolo Odinga na Ruto I think ndio mara ya kwanza Raila Amolo Odinga amepewa siasa. Ama ni kweli ama ni uongo? Ya ODM. So niambie wewe umeona gani yenye sio sahihi unasema unaingiza watu ODM?
No. Wananchi, wacha niwaambie kusema ukweli. Nyinyi mliona ile serikali ilipita, tuliteseka, unga tukanunua 250. Saa hii tunaendelea kuteseka kule, wagonjwa hawatibiwi sababu ya stima. Hata kuna wenye wamepoteza maisha leo sababu ya stima. Alafu unakuja hapa kutupigia sarakasi ya ODM, sarakasi ya UDA. Hii serikali ya Raila Odinga na William Ruto na ODM na UDA ni serikali ambaye haifai, na watu ni waizi wote. Unajua Moshi, Mungu amekusaidia umefunguka macho. Wacha niwaambie, mimi nawaambia wananchi saa hii conversation ambayo tunaenda kukua nayo sisi kama wananchi, sababu hao watu wametuibia ya kutosha na wamesema hatutaendelea kuwa na stima. Imagine stima inapotea, ikirudi narudi mingi mpaka inachoma shule. Watoto 17 wamepoteza maisha kule Nyeri sababu ya Opiyo Wandayi. Nitasema bwana, stima ilipotea ndiye karudi kachoma hapo.
Sawa, point of order. Order, order. Order, order. What's your point of order?
Oya, huyu member on the floor anasema serikali ni ya Raila Amolo Odinga na ya Ruto. Raila Amolo Odinga ako na post gani kwa hii serikali?
Asanti kwa swali yako. Mimi wacha niwaambie post ambayo Raila Odinga ako nayo. Raila Odinga kitu ya kwanza ana control treasury.
Kweli.
Kitu ya pili Raila Odinga ana control ministry.
Order, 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 order. B anataka kukua order.
Wacha nimalize.
Treasury order.
Mwenyewe.
Acha nikurekebisha. Treasury inakontroliwa na CS wa Treasury ni nani? Ni Mbadi. Huyu ni Raila.
Asanti, wacha basi nijibu, munipe nafasi nijibu.
Sasa jibu tu ile jibu, order, order. Wacha nikunini. Nataka nikuelekeze ujibu. Jibu swali umeulizwa.
Sawa.
Raila akona post gani kwa serikali?
Mr. Speaker, huyu jamaa ako sawa, Deno ako sawa.
Siwache basi nijibu. Siwache nijibu.
Si nani? Si Wandayi si ni Raila.
Kitu ya kwanza
No.
Ama ni uongo?
wa ukweli,
Na Wandayi are two different.
No, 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 no.
Order, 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 order. Two different people.
wacha mimi nijibu swali.
Kulingana yeye.
Wacha mimi nijibu swali. Mimi wacha niwaambie wananchi kwa kusema ukweli, hapo point of order ya nini sasa?
Point of order.
Wacha basi nijibu, usimutulie.
Okay, wacha jibu kwanza ndio ukuje na hiyo point of order.
Sasa wacha niwaambie, hata Ministry of Energy, mwenye ana control Ministry of Energy, mwenye alipeana jina ya Opiyo Wandayi ni Raila Odinga. Raila Odinga is controlling energy. Stima ikipotea tuna blame Raila Odinga na nani? Na Opiyo Wandayi. Opiyo Wandayi na Raila wamekaa hapo kutua.
Kwani ni siri?
Order, order. Point of order. Point of order. Point of order.
Sasa huyu jamaa ako sawa.
Mimi nataka kuambia
Ngoja, ngoja, point of order.
Huyu jamaa hata tujui ako kwa party gani.
Mr. Speaker,
Mara ako kwa serikali, mara
order members, point of order.
Mr. Speaker, saa zingine tukipiga siasa, tupige siasa ya haki na ukweli. Tuache kujidanganya na propaganda, Mr. Speaker. Mr. Speaker, saa hii kwa hii bunge, Jahom ndio rais wa hii bunge. Kitu yote kifanyika, hakuna mtu yote ataulizwa kama si kama sio yeye, si ndio?
Sio yeye.
The same way pale serikalini kuna rais wa serikali na watu wake. Kwa kusema ukweli, Raila alisimama kiti ya urais, lakini alikuwa namba ngapi?
Yeah. Namba 2.
Hakuna mahali mtu ambaye amekaa namba 2 anakuwa kwa serikali. Na Mr. Speaker, nasikia Omosh akipiga kelele hapa nyuma hati hao ni watu wa Raila. If in case hii pesa imeporwa kwa hiyo ministry, Raila atashikwa? Nataka ujue, in case pesa iporwe kwa hiyo ministry, Raila atashikwa?
Tunaanza kulia kutoka juu.
Tulia, tulia Mr. Unajua Omosh, tusipige siasa ya kudhani, tupige siasa ya ngoja, tulia.
Mr. Speaker, hiyo kitu yenye iko sawa. Tunaanza kulilia Raila kupeana pia wanaikuwa nini alipea huyo?
Tulia Omosh. Omosh, utapata nafasi yako hapa, utaongea. Mr. Speaker, wakati Opiyo Wandayi alienda, hakubeba msalaba ya Raila Amolo Odinga.
Si hata amepeana mwingi.
Wakati alienda, Mbadi, wakati Mbadi alienda, hakubeba msalaba ya Raila Amolo Odinga. Hao watu walienda kama hao binafsi wenyewe. Na kuna mahali Raila amesema ODM imeungana na UDA. Na kuna mahali Ruto amesema UDA imeungana na ODM. The only thing that has happened, the broad-based system imaanisha machama zimekuja pamoja. So au ukipiga siasa ndugu yangu, piga siasa ukijua kila mtu anabeba msalaba.
Unafikiria sisi ni Waganda bwana.
Huwezi beba hata sasa bibi yako akikufa.
Wacha ongea.
Eh?
Wacha ongea, niko nyuma yako.
Hata ngoja, tulia, tulia Omosh. Omosh tulia, utapata nafasi utaongea.
Nitakusaidia, nitakusaidia.
Hiyo example ni mbaya.
Angalia. Sasa unaweza kuwa na bibi wengi. Na bibi yako anakufa, bwana yako, ndugu yako anakufa msumba.
Hiyo example ni mbaya.
Hauwezi patia bibi yako, Mr.
Lawyer anakuja nyuma yako, usijali, lawyer anakuja.
Speaker.
Hiyo example ni mbaya.
So huyu ndugu yangu,
Uko na lawyer wewe, endelea. Tulia.
sasa,
Wewe endelea, penye utawacha nitachukua na hapo, endelea.
huyu ndugu yangu Mr.
Order members, nani?
Unajua Mr. Speaker, hata kwanza kabla huyu ajibu swali yangu Mr. Speaker, hii si uwanja ya comedy. Hii si uwanja ya comedy. Omosh, sasa zile mtu anaongea hapa, mpatie nafasi yake aseme mambo yake.
Mr. Speaker, comedy inatoka aje?
Ongoja, tulia tu. Because the order of speaking here comes from the speaker. When I speak, you simply keep quiet. I articulate my issues and I up to the end.
Juu tunasema kule juu ya Raila.
Utapata nafasi yako, ongoja tulia. Utapata nafasi yako, utakuja utaongea. Because the procedure of this house ni kwa mtu mmoja ndiye anafaa kuongea.
Mr. Speaker, I'm sorry. I'm quiet. I'm sorry. I'm sorry, Mr. Speaker.
Unasikia? Na the moment watu wawili wanaongea at the same time, hiyo ni noise.
Nimeomba msamaha. Nani?
So Mr. Speaker, mimi sijasema ati mtu ni mbaya mtu ni mzuri, lakini saa zile huyo anapatiwa nafasi yake ya kuongea, mimi ni haki yangu ninyamaze, nifanye nini? Nimsikize.
Mr. Speaker, niko na swali.
Na mwingine pia akiongea pale, mpatie haki yake afanye nini? Amsikize.
Swali, Mr. Speaker.
So my question to Deno was very simple. I never wanted Omosh to contribute in that question.
So I think
So the only thing that he was to do, he was to keep quiet, listen.
acha ulize.
Kama tafili ya kuanza saa yake ya kuongea, alikuwa na haki ya kuja kuongea.
Mr. Speaker.
Lakini kwa kuheckle huko nyuma, yeye akikuwa heckle analia.
Bwana Speaker, you are so humble.
Utakuja kuongea hapa, tuta heckle.
Strike the whip, Bwana Speaker. Bwana Speaker, you are so humble.
Sawa sawa. Deno, nani malizia.
Control the house.
Sawa Deno, malizia.
Sasa acha niwaambie wananchi, hakuna mjinga amebaki hii Kenya. Kila mtu ni mwerevu.
Mere.
Na usingoje Raila Odinga kukuambia eti yako ndani ya serikali. Hiyo ni ndoto ya mcha. Hata wakati aliingia handshake alisema hayuko ndani, na sisi tulikuwa tunajua ako ndani. Sasa saa hii mwenye alipatiana majina kwa William Ruto ni Raila Amolo Odinga. Na Raila alikuja mzuri sana akatuambia William Ruto alimuuliza wale injinia wanaweza msaidia kazi, akapeana Opiyo Wandayi. Sasa Opiyo Wandayi ameungana, sasa saa hii stima zinapotea, tunataka tulaumu nani? Mwenye alipeana majina. Na alijua Opiyo Wandayi is the best person kufanya kazi.
Ameungana na Raila.
Opiyo Wandayi na Raila wamegang up kutuibia. Na mimi nasema hapa wananchi, saa hii mimi nataka muamuke, muangalie mbele. Hawa watu sio watu wazuri na hakuna mabadiliko wameleta. Mabadiliko ambayo wameleta ni wizi wa stima. Kenyatta Hospital kama inaweza potea stima, my friend, wagonjwa wasikose kupata matibabu, watu wasikose kulipa bills zao, alafu nakuja hapa kutuambia Opiyo Wandayi. Opiyo Wandayi ni mwizi.
Namba moja. Na mimi nataka kuambia pia Wandayi, if you want,
Member, order, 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 order. Tukidebate hapa, let's not use such kind of words, mwizi, because even in a court of law huwezi prove uwizi wake in a court of law.
Waizi wako inda.
So saa zile una debate because yeye ako na freedom yake, ako nje. Ukiitwa mahali unaweza prove yeye ni mwizi. Tuongee tu ile maneno, at least hata wewe ukiitwa mahali unaweza kuwa safe, si sawa?
Okay.
So malizia sasa because watu ni wengi.
Sawa.
Malizia.
Sasa acha nimalizie nikisema hivi.
Wizi na ukora ni vitu mbili tofauti, ndio?
Wacha sasa niseme hivi, wananchi, sisi kama vijana, ukijua uko na miaka 35 kwenda chini, saa hii sisi saa hii nafaa tuungane, tupeleke hao watu nyumbani. William Ruto akiwa ndani, Opiyo Wandayi, Raila Odinga, hao watu 2027 hatutaki kuwaona kwa serikali. Tunataka kutengeneza serikali 2027, serikali ambayo mwananchi atakuwa ndani, serikali ambayo sisi wenyewe tutakuwa tunauliza rais, kwa nini hapa kumeenda namna hii? Hii serikali yenye iko ni ya majambazi peke yake, hakuna serikali mzuri hapa. Wananchi tuungane na ukuwe ambassador, ambia we mwenzako, mwambie lazima tuungane na tuache ukabila. Ukabila haitaitupeleka mahali, na ndio naona Ruto na Raila wametumia ukabila kutengeneza broad based government kuendelea kutuibia. Mimi nawaambia ukweli, broad based government ni ya Raila na ODM na UDA na wanaendelea kutuibia. Saa hii wanabeba 40 billion. William Raila Odinga 30 billion ya campaign.
Sawa.
20 billion yenye tabaki ni ya Recho ya maombi. Wewe uko wapi wewe?
Peana microphone.
Tunaongea kuhusu Opiyo Wandayi. Opiyo Wandayi. Opiyo Wandayi ni kama amelala kidogo, na tunaona ni kama watoto wameanza kushika mimba, masima zinapotea potea kidogo kidogo, kila palipopote masima zinapotea kidogo kidogo. Mimi usiku wa manane, manake saa zingine kwako usiku wa manane, saa zingine Mosa Kiswali mimi waga natembea okay. Saa zingine Mosa Kiswali mimi waga na kwako usiku wa manane. Ni kitu serious. Opiyo Wandayi ni mambo serious, ni kitu muhimu, manake uko katika energy na ukielekea kule ulipewa na ukaapishwa. Sasa hatujui Wakenya ni jambo gani imefanyika, stima inaenda inarudi, stima inaenda inarudi, ikirudi unaona mtoto amepata mimba, ikirudi mtoto amepata mimba, mtoto anafaa anafanya homework, mtoto anafaa anafanya homework, anafaa anafanya homework ambaye kesho anafaa anaandika hata mpaka manoti zake ili kesho aregee kwa shule. Anaogopa manake shule hakuna stima, hakuna stima. Opiyo Wandayi, mambo ya energy hapo, mambo ya stima katika mashule regesha. Nataka mada ya pili, nataka kuongea kuhusu Raila Amolo Odinga one pin agomba tereng'enye one pin agomba kiti kibuti Raila baba, sahi unaenda AU. Mimi kama usiku wa manane naona ni kama utaniwacha yatima, lakini nitakuwa strong na bado hatujaridhika, hatujaridhika manake hujatuachia kingpin ule atatulinda siku zijazo, ule kijana ambaye tunampenda na ni kijana ambaye ni barubaru na mibanyana. Ulituachia kijana mmoja tukafurahia, ambaye ni Ali Hassan Joho, na tunampenda zaidi, tunampenda zaidi, ambaye President Rais William Ruto alicheza kama yeye, Wakenya walifurahia. Sasa imebaki moja hii, sasa ni hesabu ya Raila Amolo Odinga ambaye anaenda AU. Baba Raila Amolo Odinga, palipopote ukipitia, kumbuka Babu Owino. Tafadhali upe Babu Owino kingpin kama ya Wajaluo, usipewe Omosh 1HR.